Baada ya kuwa amelazwa hospitali kwa takriban siku 4 kutokana na kukutwa nyumbani kwake Miami akiwa hajitambui na hatimaye kukimbizwa katika hospitali ambapo inadaiwa kwamba alilazwa katika kitengo cha magonjwa ya moyo na kutengeneza hofu kubwa kwa mashabiki wake. Rick Ross ameonyesha picha ambayo inamuonesha baada ya kuwa ameruhusiwa kutoka hospitali. Alianza kwanza kwa kuposti picha ya Meek Mill akiandika "Free Meek Mill", lakini kama unavyojua kwamba hii inakuwa sio rahisi kujua kama ni yeye mwenyewe ndio ameposti ama mtu ambaye anaweza kuwa na run hiyo account katika lebo yake ya MMG ama msaidizi wake. Unajua mambo yanavyokwenda. Kwa hiyo baadaye alikuja kuposti picha hii ikimuonesha akiwa na kijana huyu na akiwa anaonekana kwamba yuko katika hali nzuri kabisa kiafya, kwamba amekushapona kabisa, na zile hofu ambazo zilikuwa zimesambaa mtandaoni kuhusiana na afya yake ni kama vile amezituliza, na mashabiki wake wamefurahi sana. Ukiangalia comments wanasema "Welcome back boss, I'm happy kwamba uko vizuri" na mambo kama hayo. Na kama unavyojua ni kwamba Rick Ross ni miongoni mwa rappers wachache wa Marekani ambao wana connection kubwa sana na Tanzania. Ni kwa sababu ya wimbo ambao alishirikishwa na Diamond Platnumz, Waka. Na kama unavyojua kwamba Diamond Platnumz ana mashabiki wengi sana nyuma yake, Team Diamond yote ilikuwa pia katika hofu kwa sababu tayari wametengeneza connection kati yao na Rick Ross, na kama unavyofahamu pia uhusiano wa Diamond uliopo na unajua kile kilevi cha Bel Air. Kwa hiyo Rick Ross ni rapper ambaye kiukweli kwa Tanzania ana connection hiyo kubwa sana, sio tu kwa sababu ya Diamond kumshirikisha katika ngoma yake ya Waka, lakini pia kama unavyokumbuka way back Rick Ross alikuja hapa Tanzania kutumbuiza katika Fiesta, na hiyo show ya Rick Ross ya Fiesta Leaders Club ni miongoni mwa show za Fiesta ambazo nilihudhuria na kuzishuhudia. Ilikuwa bonge moja la show. Kilikuwa ni kipindi ambacho Meek Mill ameachia ngoma yake inaita I'm a Boss, na akawa amemshirikisha pia Rick Ross. Kwa hiyo nakumbuka vile vile aliperform hii ngoma, ndio ilikuwa hot, ilikuwa noma, yani pale Leaders Club paliwaka moto, yani ilikuwa ni fire, iliwaka kama vile ya wimbo alioshirikishwa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo connection kati ya Rick Ross na Tanzania ni kubwa sana kwa sababu hizo mbili, kwamba aliperform Fiesta na watu wengi walimuona live, lakini vile vile kushirikishwa na Diamond katika ngoma yake Waka. Kwa hiyo anakuwa ni mtu ambaye Tanzania inamfahamu vizuri. Kuona kwamba The Boss mwenyewe sasa hivi yuko katika hali hii kama unavyomuona hapo katika hii picha ni good news kwa mashabiki wake na watu wengine wote ambao walikuwa wanamtakia afya njema. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.